Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala dhikrahu tumaninata lilqulub wa jalaa laha an rayyin lidhunubi wa danasil ghuyub wa matradatan lilwaswasil khannasil kadhub wa mutaalatil ghuyub. Waqad amara subhanahu bidua wa wa'ada bil ijaba wa ja'alahu sababan liradil bala'i wastijlabi rahmati almustatabat. Mada yangu ya siku ya leo, ndugu zanguni katika iman, nitaelezea uharamu wa kuwaasi wazazi wawili na kukata ukoo. Kabla sijaingia katika mada, ismahu kauli, yasikilizeni maneno yangu. La aderi, sijui wala stambui, kama atkakum baada yaumikum hadha, kama tutakutana tena baada ya siku hii ya leo. Ninachokiogopea kwenu ninyi pamoja na kuiogopea nafsi yangu ni maneno mazito kabisa aliyozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makemeo kwa wale wote wenye tabia kuwaasi wazazi wawili na kukata ukoo. Kutokana na udogo wa umri wangu, kutokana na mada niliyopewa na walimu wangu, nitajitahidi kuelezea kwa ufasaha. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Muhammad aya 22 mpaka aya 23. A'udhu billahi minashaitani rajim. Fahal asaitum in tawallaitum, hivi nyinyi ndivyo mlivyo baada ya kupata vyeo. An tufsidu fil ardh, mumeamua kufanya ufisadi katika ardhi. Watukatiu arhamakum, na mkaamua kukata koo zenu. Bima Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa herufi ya istifham, yaani herufi ya kuuliza. Rudisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahala asaitum, hivi nyinyi ndivyo mlivyo. Jiulize nafsi yako kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema intawallaitum, baada ya kupata vyeo. Antufsidu fil ardh, mumeamua kufanya ufisadi katika ardhi. Watukatiu arhamakum, na mkaamua kukata koo zenu. Bimaana ya kwamba wewe umeamua kukata koo zako, huwatembelei jamaa zako wala huwatembelei wazazi wako. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa na Abi Bakrata An-Nufai radhiyallahu anhu, qala, amesema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumba Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Ala unabiukum bi akbaril kabair thalatha, je, nikujulisheni madhambi yaliyokuwa makubwa matatu? Kulna balaa ya Rasulallah, maswahaba akasema ndiyo ewe mjumba Mwenyezi Mungu. Ashirku billahi, jambo la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yaani ndugu zanguni katika iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na kutuonya katika swala zima la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii watu wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapopata mtihani midogo tu basi wao kimbilia kwa fundi. Mtoto akiumwa, jirani yangu kaniroga. Katika swala hili, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, mada hii ni kubwa na uwezo wa kuichambua shirki panatakiwa uwanja mkubwa sana, lakini muda hautoshi. Wa ukukul walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Ndugu zanguni katika iman, tegeni mashikio yenu ili mupate kunielewa vizuri. Leo hii kila mmoja ameshughulika na mwanawe, ameshughulika na mkewe na yuko tayari kuwafanyia wema wakwe zake na akamsahau mzazi wake. Nyinyi ni mashahidi wa nafsi zenu. Lini umemtembelea mzazi wako? Eti uko bize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa ukukul walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Unapomfanyia wema mzazi wako na wewe utafanyiwa hivyo hivyo na wanao. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama tadinu tudani, kama ulivyokopesha ndivyo utakavyolipwa. Ala wa kaulu zur, Wakana muntaki anfajalasa, na alikuwa ameegemea basi akakaa vizuri. Fakala, na akasema, ala wakaulu zur, na maneno ya uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika madhambi makubwa matatu, dhambi la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhambi ya pili ni kuwaasi wazazi wawili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema leo watu uongo wamefanya ni maji ya kunywa, hawaendi kukopa mpaka aseme uongo, mfanya biashara hauzi mpaka aseme uongo, mashoga hawazungumzi mpaka aseme uongo. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ala wakaulu zur, na maneno ya uongo. Mtu anafika kumdanganya mzazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ra'd aya 22, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, walladhina yanqudhuna ahada Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardh ulaika la'natu wa lahum su'ud dar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauelezea umma wake kujiepusha na madhambi makubwa matatu. Dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhambi ya pili ni kuwaasi wazazi wawili. Hapa itabidi tuogelee katika mifano, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano katika Suratul Jumaa aya nambari 5, mathalul ladhina humilu taurat thumma lam yahmiluha kamathalil himari ahmilu asfara bi'sa mathalul qaumil ladhina kadhabu biayatillah wallahu la yahdil qauma dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano wa punda aliyebeba vitabu vyenye thamani kubwa, lakini punda yule akawa haijui thamani yake. Je, na wewe hujawa kama yule punda aliyebeba vitabu vyenye thamani kubwa? Hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalim. Rudisha akili zako, rudisha akili zako ndugu zanguni katika iman. Je, shangazi yangu, je, mzazi wangu, je, kaka yangu, je, ndugu yangu, je, na wewe unayenisikiliza, hujaikuta pepo yako yaani wazazi wawili, kisha ikawa usiingie peponi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu, amedhalilika kisha tena amedhalilika kisha tena amedhalilika. Man adraka abewaihi ahaduhuma au kilahuma falamma yudkhilil janna, kisha ikawa asiingie peponi, jitu hilo limedhalilika kisha tena jitu hilo limedhalilika, kisha tena jitu hilo limedhalilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amedhalilika mtu ambaye amewakuta wazazi wake wawili kisha ikawa asiingie peponi. Ni faida ngapi zinapatikana kuwa na wazee? Unapokuwa na wazee hata wawe hawana kitu, unakwenda kwa wazee wako unapokuwa na msongo wa mawazo, unapokuwa na jambo, unapokuwa na kitu, unakwenda kwa wazee wako ili upate kutoa shida na matatizo, ili upate kutoa dukuduku lako.